Magoli manne yamemaliza mchezo huu kwa maana ya Simba Sports Club kushinda magoli 3, Ruvu Shooting wakishinda goli 1. Nipo na ndugu Abbas ambaye yupo katika management ya Simba Sports Club. Karibu tuzungumze naye hapa Mwanza CCM Kirumba. Hongera kwa ushindi.
Asante sana, nashukuru ndugu yangu.
Mlijisikiaje tangu mnafika hapa Mwanza, mnaondoka mara baada ya tambo nyingi za Ruvu Shooting, lakini mambo ya hapa na pale mmepata alama 3?
Kimsingi sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata alama 3 kwa mchezo huu, lakini kikubwa kabisa tumeweza kumaliza mchezo bila majeruhi. Hiko ndio kikubwa, kwa sababu kama unavyojua timu yetu imeandamwa kuwa na majeruhi wengi kwa kiasi kadhaa. Kwa hiyo tunapomaliza mchezo bila kupata majeruhi, tunabidi mshukuru Mungu kwa kweli.
Simba ni timu ya aina gani msimu huu? So, angalau mechi hizi chache zinatosha kuanza kuielezea Simba.
Simba ni ile ile, Simba ni ile ile. Unajua Simba siku zote anapokwenda mawindoni huaga ananyata, kurupuki. Kwa hiyo na sisi staili zetu kama unafuatilia misimu minne nyuma ni hivi hivi, tunanyata tunanyata. Pindi tunapotokea basi tunakuwa tayari tushakamilisha kila kitu, kinachobaki ni kuchukua kile tunachokwenda na kwenda kukitumia.
Mchezo wa kwanza mnashinda magoli mengi zaidi. Kipi kimebadilika katika Simba?
Kama nilivyosema kwamba Simba ni mnyama ambaye anapokwenda kuwinda huaga ananyata. Tunaanzaga hivyo hivyo 1, 2, 4, lakini mwisho wa siku hatuwezi kumaliza msimu kabla mtu hajapigwa 5 au 6. Hiyo ndo kawaida. Kwa hiyo sisi naamini mkono upo tu na kuna mtu atashinda hata goli 7.
Unadhani ni nani huyu mwenye mkono kumwangukia?
Mbaya zaidi kwa sababu tunapoanza hivi inawezekana akaadhirika mkubwa. Kwa hiyo tuombe Mungu inshallah.
Tuzungumze pia na watu wa Ruvu Shooting, wamewaleta nyinyi Mwanza. Mmetoka kule ambako siku zote huwa wanacheza, wamekuja Mwanza, wamewaleta Simba Mwanza. Na hiki ambacho kimetokea, tuna kipi cha kuambia?
Kimsingi wametumia haki yao ya msingi ya katiba kwa sababu kanuni zinawaruhusu wao kati ya mechi zao kuhamisha mechi mbili kwenda kwenye uwanja mwingine. Kwa hiyo kwetu sisi kazi yetu ni kuandaa timu kucheza. Wenye mamlaka ya kupanga viwanja ni bodi ya ligi pamoja na TFF, wasimamizi wa mchezo wenyewe. Kwa hiyo wanapotuambia kwamba timu fulani wapelekeni kule, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni ambazo zipo tumekubaliana wenyewe, sisi kazi yetu kuja kutimiza la kwetu, kwa sababu ni kuandaa timu kuja kucheza. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba wametumia haki yao ya msingi ya katiba na sisi tumetumia haki yetu ya msingi ya katiba kutumia dakika 90 kuweza kupata matokeo haya. Kwa hiyo yote kwa yote sisi tunasema hatuna tatizo na timu zile ambazo zinahamisha mechi kutoka Dar es Salaam kwenda sehemu zingine, ili mradi wanafuata taratibu, sheria na haki kwa zile ambazo tumejiwekea sisi pamoja na wasimamizi wa mchezo huu, kwa maana bodi ya ligi na TFF.
Inawezekana Simba naye siku akahamisha mchezo.
Ikitupendeza kwa sababu kanuni zinaturuhusu sisi kuhamisha mechi mbili katika viwanja vyetu ile tulichokuta tukapeleka katika sehemu nyingine. Kwa hiyo inaweza tukapeleka Mtwara, tunaweza tukapeleka Simiyu, lakini pale ambapo bodi ya ligi na TFF wanaweza kusema basi kwa mchezo huu hapa unastahili kuchezwa.
Tumalizie hapa. Disemba sio mbali, Disemba 11 tena sio mbali, siku ambayo mnakutana na Young Africans Sports Club, mtani wenu. Hivi ambavyo vinatokea kipindi hiki vinatosha kama maandalizi ya kwenda kukutana na mtani?
Baada ya kumaliza mechi ya Ruvu tunakwenda kwa maandalizi kuhusu mechi ya Geita. Tutakapomaliza Geita tutakuwa na mechi mbili za kimataifa. Tuna Red Arrows Dar es Salaam, lakini na Red Arrows Lusaka Zambia Ndola. Kwa hiyo ukiangalia kutoka hapa kuelekea huko, wewe unasema sio mbali, lakini mbali kwanza. Kwa hiyo tunasema Waislamu tunasema wailul kul, cha kwanza chukua. Kwa hiyo sasa tunaangalia sana Geita kuliko kuangalia Yanga au Red Arrows. Kwa hiyo acha tumalize na Geita, tumalize na Red Arrows. Tutakapokutana tena tutaongelea kuhusu Yanga.
Nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Shukrani.